Watu wasiojulikana wamevamia shamba la miti na kuharibu kwa kukata zaidi ya miti 100 mali ya Samweli Nko ambaye ni diwani wa kata ya Maruvango, halmashauri ya wilaya ya Meru. Akizungumza na MCL Digital, Nko amesema eneo hilo lenye ekari 50 limepandwa miti kwa ajili ya kurudisha hali ya ukijani katika mkoa wa Kilimanjaro kutokana na uharibifu mkubwa wa mazingira uliokuwepo kwenye eneo hilo.
Kwenye eneo letu hili la kata ya Maruvango, kiukweli watu wanajaribu kuelimishwa. Hali ya mazingira ni mbaya, mazingira yameharibika sana. Lakini kuna watu ambao tayari wameshaanza kupata ule moyo wa kuotesha miti kwa wingi kila wakati. Na halmashauri pia inatoaga miche. Kama mwaka jana hapa tumepata miche kila kijiji, miche nafikiri miche 2000 kila kijiji. Kwa watu wanajitahidi, lakini kimsingi eneo letu ni kati ya maeneo ambayo yameathirika sana na ukataji miti ovyo. Juhudi zinazofanyika sasa hivi ni kwa ajili ya kuokoa hali ambayo ilivyokuwa mbaya huko zamani. Lakini tukirudi kwenye hali halisi, hata theluji ya mlima Kilimanjaro, hapa tulipo ni katikati ya Kilimanjaro na Meru. Hata theluji ya mlima Kilimanjaro imeathirika sana kwa ajili ya mazingira kuharibiwa huku chini tuliko. Kwa hiyo tunachokifanya kuotesha miti hivi, kwanza ni shule kwa wengine, ili kurudisha nchi katika hali ya ukijani. Na watu wengi wamekubali hili. Sasa inapokuja kutokea issue kama hii ya kuharibu mazingira kwa kiasi kikubwa hivi, kwa watu ambao wameshajitoa kuwa wahanga wa mazingira, inaumiza sana. Kwa sababu mimi nimejitoa binafsi kuwa mwana mazingira, na watu wengi wanafahamu, wametembelea eneo hili kwa ajili ya mazingira ambayo tumehifadhi. Watu wengi sana wamepatembelea hapa kuja kujifunza.
Mmoja wa mashuhuda wa tukio hilo, Abnael Timotheo, amesema akiwa katika shughuli zake za kuokota mawe, aliona baadhi ya watu wakiwemo viongozi wa vitongoji wakiongoza zoezi hilo.
Siku ya Jumatano tulipangwa kuja kufanya usafi wa barabara kwa mzee Mosi Leusha. Sasa baada
Ambapo ni mbali, weka vizuri, ambapo ni mbali sana na hapa.
ambapo ni mbali sana hapa, lakini ni kijiji kimoja. Sasa baada ya kufika kule tukakuta mzee Anate Seneti anayejulikana kwa jina Anate Seneti ndio akatuelekeza kwamba wananchi nimeambiwa nikae hapa kwa ajili ya kuongoza wananchi waende kwenye barabara inayofunguliwa mpya huku kwa mzee Ismaili Kitoi kuteremkia kwenye shamba la kwa mzee Timotheo Kitoi hadi ifike madukani jioni. Ndio tukaja tukakuta wananchi wameshapangwa tayari wanaendelea, na sisi tukaendelea tu kufanya shughuli za kuokota okota mawe. Baada ya hapo ndio wananchi wakamaliza zoezi, tukaachana. Viongozi ambao walikuwepo ni viongozi wa vitongoji vitatu, Franaeli, Eliao Mbise, Joshua Ngunga na Elibariki.